Wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kama mnavyoweza ona, huu ndio mfumo wetu wa maji. Tunajaza maji juu na haya maji yanateremka kuja kwenye nipples. Yakisha kuja kwenye nipples, kama mnavyoona kuku wetu wameshakula chakula wamemaliza, sasa wamehamia upande wa pili kwa ajili ya kuweza kupata nini? Kuweza kupata maji. Jambo ambalo huwa kila siku tunazungumza ni kuhusiana na masuala ya mfumo wa maji. Kama mnavyoona kuku wanaweza kunywa maji kiurahisi sana, na kwa mfumo huu au kwa njia hii wanaokunywa maji sio rahisi wao kuweza kuambukizana magonjwa, kwa sababu haya maji wanatumia hizi chuma tu kudonyoa haya maji. Umeshaona hizi chuma kudonyoa maji, maji yanatoka kwa kiasi ambacho kuku mwenyewe anahitaji. Kwa hiyo ni rahisi sana wewe mfugaji kuweza kutumia huu mfumo ili kuweza kurahisisha na kuepukana na baadhi ya magonjwa. Kwanza, matumizi ya maji yanaenda vizuri kama mnavyoweza ona. Hawa kuku wanakunywa maji kwa kiasi ambacho kimekadiriwa hapa. Hawawezi kumwaga haya maji, hawawezi kumwaga mwaga, hawawezi kuchafua banda lako, hawawezi kuleta changamoto zingine zinazotokana na nini? Na maji. Kwa hiyo maji yataenda kwa kiasi chake. Unaweza ukatumia muda mfupi. Kwa mfano mimi tayari nitajaza hili tenki, basi hawa kuku watakunywa wenyewe. Baadaye mimi nitawaacha watakunywa kwa muda hata mara tatu mara nne. Mimi nitaendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo nitakapotumia local cage, maana yake ni kwamba naweza rahisisha kazi nyingi sana, kuanzia mfumo wa chakula, mfumo wa kinyesi, mfumo wa maji, maana yake hata mfumo wa mayai, hivyo vyote vipo kwenye local cage na vinasababisha au vinasaidia muda, yani kuokoa muda na kusave mambo mengine katika gharama tofauti tofauti. Mfano hata maji natumia maji kidogo sana. Ningekuwa nina drinker hapa, ningekuwa nimetumia maji mengi sana kujaza kwenye drinker na ningepoteza muda mwingi sana. Lakini nimeweka mpira wangu na hawa kuku wanakunywa, wakimaliza na wenyewe pia tayari wataendelea kula chakula, maji wakiwa na kiu wanakuja kunywa. Kwa mimi binafsi nawashauri kwamba nyinyi wafugaji ambao mnafuga kwa sasa, mjiwekeze na mjipange kuweza kutumia hizi local cage ili ziweze kuwasaidia katika ufugaji wenu. Na imani mtafika mbali mkitumia hiki chombo ambacho kinatumia, naamini kwamba kinafuga kuku kwa ufasaha zaidi. Mimi natoka katika kampuni ya Ufugaji Bora. Wapigie Ufugaji Bora TV ili waweze kukuhudumia katika huduma hizi. Sisi tutakupa ushauri, tutakutengenezea keji nzuri na utafuga vizuri barabara kama utakavyopenda wewe. Karibuni sana katika kampuni ya Ufugaji Bora TV. Asante.